Soka na ni soka chipukizi katika njia ya kukuza vipaji na pia kuendeleza amani katika eneo la Kibera na pia katika jumuiya ya Nairobi nzima. Kuna mashindano ya soka ambayo yataandaliwa weekend hii inayokuja kwa muda wa siku 5 ili kuweza kuchagua nani bingwa na pia kuhamasisha vijana kuhusiana na kuacha pengine mambo ya sherati, kuacha mambo ya kuleta chuki na kuvuruga amani na kuleta amani katika eneo la Nairobi na pia katika nchi nzima kwa ujumla. Timu 76 zitashiriki katika mashindano hayo na naye kiongozi ama mwandalizi wa mashindano hayo Bwana Ben Ooko, karibu tena kwenye studio kwa mara ya pili. Unaweza tuambia mashindano hayo pengine kwa nini ukaamua kuanzisha mashindano hayo na ninavyojua kuwa ni mara ya 9 hivi sasa yatakuwa yanaandaliwa?
Asante Abula. Abula, nchi yetu leo hii imeweza kukithiriwa sana na masuala ya ukabila, na ukiangalia zile chuki ambazo zinaweza kuenezwa kwa masuala kwa ajili ya ukabila inazidi kuleta chuki baina yetu zaidi.
Naam.
So sisi kama Amani Kibera tulikaa tukaangalia tukaona kwamba ni vyema tuweze kufanya jambo ambalo linaweza likazungumzia masuala ya ukabila.
Naam.
So kwa miaka 4 mfululizo tumekuwa na ile theme ambayo tunasema ukabila ni ujinga, na kile ambacho tunafanya ni tunaweza kumobilize zile team ambazo zinatoka kote nchini ili zije na watu kutoka tabaka mbalimbali waweze kucheza kwa pamoja, waweze kuwa marafiki na waweze kujuana hata zaidi.
Kwa nini mkaamua Kibera maana si eneo lingine lolote? Maanake tunajua Kibera jinsi ilivyo katika maeneo kama Kibera, Mathare, maanake huwa ni vigumu sana kuandaa vitu na vikaenda shwari katika maeneo kama hayo. Kwa nini mkaamua tuanzishe Kibera?
Mimi ni mzaliwa wa Kibera. Nimezaliwa pale, nimekuwa pale, nilianza masomo yangu pale na hivi sasa bado naishi pale. Na wakati ukikumbuka mwaka wa 2007 wakati ambapo kulikuwa na mchafuko kwa sababu ya mambo ya siasa, sisi hatukufurahia kama vijana, na tukaona kwamba ni vyema tuweze kuwahusisha wale vijana wadogo na vijana chipukizi katika masuala yale ambayo itaweza kudevelop talents zao na pia kuweza kuzungumzia masuala ambayo inatuaffect kama jamii.
Siasa, naam. Na tunazungumzia vijana na vijana wenyewe ndio wako hapa, naona jazi tofauti, ni vijana na pia kina dada wapo ambao wanashiriki katika timu ambazo zitashiriki katika mashindano ya amani.
Naam. Naam.
Pengine utuambie jina lako ni nani, una miaka mingapi na timu gani ambayo unaiwakilisha?
Kwa majina ni Edward Mazden kutoka Mombasa, nawakilisha Mikadini Youth.
Mikadini.
Ndio.
Shaisikia sana Mikadini Youth. Kwa hivyo tayari mko tayari kushinda taji. Bingwa mtetezi ni nani?
Kuna Magic 90 wako hapa katika hao ndio mabingwa watetezi katika wale umri wa miaka 13.
Au ndio mabingwa watetezi? Naam, na mwenzako amevalia jazi ya Italia namba 10, enzi zake Alessandro Del Piero, eh?
Naitwa Alvin Meo, nachezea Magic 90 na nachezea hapa, naishi hapa Nairobi.
Magic 90, machachari. Namba ngapi?
Namba 10.
10, eh?
Na pia ndio one of the best players wale ambao tulikuwa nao mwaka jana.
Mwaka jana, naam.
Naam.
Na mwenzako
Kwa majina ni Victor Mondi, naiwakilisha Lexus kutoka Kibera.
namba ngapi unacheza?
Mimi ni goalkeeper.
Mlinda lango, eh? Kimo pia kinaonesha kwa mlinda lango.
Aya, kwa majina mimi ni Joseph Gishuki, nawakilisha Tais Africa kutoka Kitale na nacheza mimi ni defender.
Defender, eh? Hakupiti mtu, eh?
Kwa majina ni Irene Namale, nawakilisha Amani Kibera.
Naam. Kibera.
Mi ni striker namba 9.
Striker. Huu ni Esi Akida wa miaka inayokuja, si ndio? Wewe pia ukiwakilisha Kenya katika dimba la taifa bingwa barani.
Kabisa. Kabisa.
Sawa, kila laheri katika uchezaji wako soka. Inakuwaje timu 76, tumeona timu kutoka Mikadini, timu kutoka Kitale, kutoka Nairobi. Inakuwaje kuzileta hizi timu zote pamoja? Manake si kazi rahisi.
Si kazi rahisi. Inawezekana kwa ile ufadhili kupitia partnerships mbalimbali.
Naam.
Kama mwaka huu tumeweza kuwa na msaada kidogo kutoka Polishade na pia National Cohesion hapa na pia watu wa Coptic ambao wakati tutakuwa tukiweza kucheza wale watakuwa wanaweza kuwafunza wale vijana masuala ya afya kuhusiana na jinsi ambavyo wanaweza wakajikinga na masuala ya HIV na yale magonjwa mengine ambayo yanatuaffect kama vijana.
Naam, najua sasa hii simu zinatiririka kwa wingi, watu wanapiga simu. Mtazamaji unaweza piga simu kuhusiana na swali nimekuuliza kuhusiana na timu ya taifa ya Shujaa raga ya wachezaji 7 ambayo inaelekea Dubai, na pia kama una jambo lolote kuhusiana na vijana ambao wako hapa, na pia Bwana Ben Ooko anaoandaa mashindano ambayo analeta amani katika jumuiya ya Nairobi, Kibera na pia ni Kenya nzima, manake ni jambo zuri bila shaka. Naambiwa ni Moha anapiga simu. Moha, habari yako?
Kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, napenda kutoka Kisii Town.
Naam.
Mimi nasema hivi, vijana wa raga, vijana wetu wa raga, mimi nawatakia mema.
Ila tu kama walipewa haki yao, maanake nilisikia walikuwa wamegoma hawajapewa allowance zao. Sijui kama walipewa, sina taarifa, lakini nawatakia mema. Alafu huyo kocha Oko wa Kibera Amani, mimi namba kongole zangu zote na namba kongole kwa sababu vipaji ndio tunahitaji Kenya hii, vipaji, vipaji.
Naam. Naam.
Hawa watoto waende vizuri, vipaji vyao vionekane, ndio hiyo ndio rambe ya kesho mwanangu.
Naam. Naam.
Au sio? Alafu nikiongea kuhusu EPL ama La Liga.
EPL kiasi unaweza ongea.
Na mimi kama shabiki wa Manchester, msimu huu hatuna chetu mwanangu, tumeumia.
Ushakubali?
Hii ligi naona hii ligi farasi ni wawili, farasi ni wawili manake na mimi namuona Chelsea na Liverpool wako gangari, alafu Man City Arsenal, sioni mwanangu.
Au ni punda?
Punda farasi ni wawili mwanangu sasa hii.
Shukran sana Moha, asante sana. Na unasema nani? Hashim kutoka Tana River. Halo Hashim.
Halo mwalimu.
Naam, nakupata Hashim, tuambie.
Niambie poa sana.
Naam.
Mimi ni mtu wa Arsenal sasa. Mimi nasema hii ligi ni Arsenal.
Wewe ni mtu wa Arsenal. Unaonaje Arsenal jinsi walivyo? Manake jana kabla ya kucheza na Bournemouth walikuwa katika nafasi ya 4 na ambao ni nafasi yao wameganda hapo, na ingekuwa wangetoka sare na wameshinda bado katika nafasi ya 4. Unaona msimu mambo atakuwa vipi?
Msimu huu naona Wenger ameipanga vizuri na venye Alexis na Ozil venye wamefanya jana, Arsenal itakuwa kibao mbele huko, itaongoza jedwali nini next week.
Unaona Arsenal wakiongoza jedwali. Sawa, shukran sana. Shukran sana Hashim.
Na itabeba.
Naam, asante sana. Naam. Mtazamaji, tupigie simu, nambari za simu zinapita kwenye runinga na utueleze kuhusiana, ambaye kuna mwingine anapiga simu. Halo. Regan.
Yeah.
Na habari yako?
Poa poa.
Tueleze unapiga simu kutoka wapi na mchango wako kuhusiana na raga wachezaji 7 Shujaa wameelekea Dubai, na pia kuhusiana na soka ya chipukizi, maanake unaona Amani Soka Tournament katika eneo la Kibera weekend hii. Je, ni masuala gani unataka kuchangia?
Oh, napiga simu kutoka Kisumu.
Naam.
Sawa, hao raga wetu wapatie tu kongole waende wacheze tu vizuri, ingawa ile kundi lao wachezaji hapo pia ni chipukizi na itawabidi tu watie bidii waweze kuwakilisha.
Naam.
Tunawangojea wakileta uongozi hapa kwetu.
Naam. Shukran sana. Shukran sana Regan. Shukran.
Asante sana.
Regan kutoka eneo la Kisumu akisema kuhusiana na timu ya raga ni chipukizi walioenda, na ana imani kuwa watafanya vizuri ingawa kundi waliko nalo kundi da ni kundi gumu bila shaka. Turudi kwa Bwana Ben Ooko kuhusiana na mashindano ya Amani Kibera. Vijana wote umeshawakusanya na ni jambo gani? Maanake miaka 9 hivi sasa mashindano kama haya, wapo vijana ambao wanainukia na wakitoka hapo wanashamiri.
Kweli.
Je, kuna mambo mikakati yote ambayo mmeweka ili kuhakikisha kuwa bado talanta zao zinaendelea wanapokuwa wakubwa?
Mara mingi tunajaribu kuexpose na tunajaribu sana sana kuweza kuwafundisha wale wakufunzi wao ya kwamba waweze kuwa na zile mbinu za kuweza kupeana elimu za juu.
Naam.
Nikikupa mfano moja, yule mchezaji chipukizi ambaye pia ameweza kutokana na tournament yetu ni Eric Oma Marcelo, yule kutoka Gor Mahia.
Naam.
Ni yule ni mchezaji mmoja ambaye alianza kucheza edition ya kwanza kabisa Amani Kibera, na ameweza kuwa best player mara 4 mfululizo.
Naam. Kwa hivyo hakuanza juzi, alianza kitambo.
Naam. Alianza kitambo yule kijana.
Hata akienda Kakamega, akienda wapi, alikuwa ameshaanza Kibera.
Akienda Kakamega alikuwa ameanza kule akiwa primary school, tulianza pale chini.
Naam. Na mashindano yenyewe yataanza lini? Utueleze yataenda vipi na mpangilio utakuwa vipi?
Mashindano yataanza kesho siku ya Jumanne pale kiwanja ya DC, na tutaweza kuwa na michezo kadhaa kadhaa. Tumeandaa baadhi ya michezo pia katika uwanja wa ligi ndogo na pia uwanja wa Undugu pale kwenye damu kule mahali ambapo damu iliweza kuwa zamani, na pia katika Olympic High School tutaweza kuwa na michezo hapo.
Naam. Ano, washindi pengine kuna manake mkono mtupe ulambo anasema hata vijana wako hapa wametoka Migarini, hakuja tu hivyo hivyo, lazima kuwe na kitu kwa mchezaji bora ama mfungaji bora.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Tutaweza kuwapa zawadi kadhaa kadhaa, zikiwepo zile uniforms, zile gwanda za kuweza kucheza, na mipira pia za kuweza kuwaweka pamoja, manake tunajaribu kuwahimiza waweze kucheza kwa pamoja.
Naam.
So na pia wale ambao ni senior teams tutaweza kuwapatia shilingi 15,000. Kwa mara ya kwanza kabisa tunaweza kuwapatia zile senti, lakini mara mingi kile ambacho tunazidi, kile ambacho Tunazungumzia sana masuala ya amani, yale masuala ambayo yanatu affect kama vijana.
Naam. Naam. Naambiwa mwelekezi
Nazungumzia masuala ya mihadarati na mambo kama haya.
ni muhimu bila shaka. Felix kutoka maeneo ya diaspora ananiambia kama anavyoniambia mwelekezi wangu maeneo ya Rongai. Felix, kama unanipata?
Mambo
Safi, habari yako?
nzuri sana.
Tupatie mchango wako kuhusiana na raga na pia soka chipukizi.
Mimi nilikuwa nachangia hiyo timu ya Uingereza ya Arsenal.
Naam.
Naona Wenger anapambana hapo vizuri sana.
Anafanya vizuri eh? So unaona baada ya kusubiri kwa muda mrefu zaidi ya miaka 11, 12, mwaka huu ndio. Una imani?
Nina imani kabisa.
Sawa, shikilia hapo hapo. Asante sana Felix kwa maoni yako.
Na ninge
Anasema ni shabiki wa Arsenali na ana imani kuwa Arsene Wenger na kikosi chake watanyakua taji la ligi kuu nchini Uingereza msimu huu. Kumalizia malizia, Felix, unaonaje mashindano? Manake miaka 9 hivi sasa ameendelea, sio mchezo. Kuna ufadhili wote, pengine watu wamejitokeza ama hata serikali kuja kusema kuwa tunatambua kitu ambacho wanachofanya, manake sio mchezo.
Nasema kwa mwaka huu kumeweza kuwa na ufadhili kidogo kupitia shirika la NACADA, wale ambao wamekuja pale kuweza kuwafunza wale vijana jinsi ya kuweza kujiepusha na mihadarati. Kumekuwa na pia Coptic Hospital na pia tumeweza kuwa na Polyshade ambao ni wafadhili wetu wakubwa, na hivi kesho tutaweza kuwa na naibu wa waziri wa masuala ya kigeni ndiye atakayekuwa mgeni mheshimiwa. Tutakuwa pia na NCIC, wale ambao pia tumekuwa tukifanya nao kazi sana katika masuala ya amani, na tutaweza kuwa na commissioner mmoja ambaye pia ataweza kuja pale.
Timu 76 hivi sasa, pengine mshafunga mlango ama zipo timu? Mimi na timu yangu pia na Mukangaya naye ana timu yake.
Tayari tumefunga milango, manake kumane team 76 sio rahisi vile, ni kweli.
No. Sio mchezo eh. Kwa hivyo mshafunga.
Na ni siku 5 peke yake za michezo. Tulianza juzi na masuala ya kuweza kuwafunza, lakini kuanzia kesho sasa wataanza kucheza cheza.
Wapo watu wengi pengine wajua watu wana hisia tofauti. Watu wanasema pengine wakati wa Disemba ni huu, ukiona mtu tayari amekuja anaanzisha mashindano, anataka kitu fulani pengine katika siasa ama anataka sifa ama kitu fulani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza ambia nini watu kama hao?
Naam. Ya kwamba siasa peke yake si ndio uongozi nchini.
Naam.
Kuna other leadership positions, zile sehemu zingine ambazo pia unaweza ukakuwa kiongozi.
Naam.
Mimi ni mwanaharakati wa amani na pia nimejitolea katika maisha yangu kuweza kuzungumzia masuala ya vijana ili waweze kuwa na maisha mema siku za usoni.
Kwa mashabiki, kamera sijui ni kamera ni hapa yako, uambie mashabiki unatarajia nini kwa mashabiki na watu wote pengine jumuiya ya Kibera na Nairobi?
Yeah. Kwa mashabiki wote ningependa kuwaita pale Kibera ili muje tujumuike kwa pamoja na pia tuweze kuzungumzia ya masuala ya ukabila, na sote kwa pamoja tuweze kusema ukabila ni ujinga, uzalendo ni hekima. Njooni pamoja tuweze kusupport zile talanta ambazo tuko nazo hapa. Hawa ndio wale ambao utaweza kuona katika national team zetu siku za usoni.
Na bila shaka ndio kuna kina Origi wa kesho hapa na pia kina Victor Mugubi Wanyama wa kesho ambao wataweza kuiwakilisha taifa katika mashindano tofauti tofauti. Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi la kulikunja jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Nasema asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine, wapiga picha, shughulikia sauti, fundi wa mitambo na pia bila kumsahau mtayarishi wa kipindi Bwana Innocent Matara. Shukran sana kwa kazi yako mufti unayoifanya. Nasema tukutane tena kesho sana wakati kama huu papa hapa ndani ya studio. Jina langu ni Abula Ahmed. Shukran sana.